Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Tuendelee darasa yetu kama ilivyokuwa ni ada, sharh ya Alfia ibn Malik ya Sheikh Ibn Aqil rahmatullahi ta'ala alayhi, na tuliishia katika upande wa dhamiri almunfasila na aldhamairu almuttasila. Siku ya leo tunaendelea na dhamiri ambayo ni katika vigao vya zile dhamiri zilizokuwa zimetangulia baada ya kuelezea aldhamairu almuttasila na aldhamairu almunfasila. Sasa tunaendelea na aldhamairu almustatira. Tulishia katika beti unaoelezea wa min dhamiri raf'i ma yastatiru kaf'al uwafiq naqtabit tashkuru. Tukaelezea kiufupi kwamba miongoni mwa dhamiri kuna dhamiri ambayo ni mustatir, ambayo hii ni katika dhamiri ambazo pia zipo zinaungana na matamko lakini zinakadiriwa. Na dhamiri mustatir kuna ambazo ni dhamiri mustatirun jawazan, kuna ambazo ni mustatirun wujuban zinazokadiriwa kilazima, na kuna ambazo zinakadiriwa kijaiz. Manake unaweza ukadhihirisha ismu dhahir ukaleka jina la kawaida sehemu ya dhamiri, na unaweza ukaliondoa ukaikadiria dhamiri. Sasa tukiendelea na beti ifuatayo, akasema wa irtifain wa infisalin ana hu wa anta wal furu' la tashtabi. Akaanza kugawa katika upande wa dhamiri za rafi. Katika zile dhamiri kuna dhamiru za rafi ambazo ni munfasila, na kuna dhamairu arrafi ambazo vile vile ni munfasila, na dhamairu rafi ambazo zinakaa mahali pa nasbi na zinazokaa mahali pa rafi. Kwa hiyo akasema shekhe, wa dhurtifain wa infisalin ana hu wa anta wal furu' la tashtabi. Wa dhurtifain, na zile ambazo ni dhurtifa zinazokaa mahali pa rafi, maana zenye kurufaishwa, wa infisali, na zikawa ni munfasil, kwa maana amegawa kwamba kuna dhamairu rafi almunfasila na kuna dhamairu rafi dhamairu nasbi almunfasila. Kwa hapo lakini anaelezea dhamairu rafi almunfasila, dhurtifa zile ambazo zinakaa mahali pa rafi, wa mfiswali, na zikawa ni munfasil. Kuna ana na huwa na anta, na hizi amezifanya kama vile ni asli. Kuna ana ambayo akataja mbeleni wal furuu, na furuu zake matawi zinazozalika kwa kupitia dhamiri hizi tatu. La tashtabihi, usitatizike, kwa maana hii ana mwenzake ni nahnu, na huwa zinaingia dhamiri zile za ghaibu zote, huwa, hiya, huma, hum, hunna, na anta kunaingia anti, antuma, antum, antunna. Hizi zinaitwa dhamairu rafi almunfasila. Kwa hiyo hichi ni kigao cha kwanza. Kisha kigao cha pili katika beti inayofuata akaelezea wadhuntiswabin, na zile zenye kunasibishwa zinazokaa mahali pa nasbi, lakini hizi zinakaa mahali pa nasbi, lakini fi infiswali ni katika zile dhamiri ambazo ni munfasila, maana yake ni dhamairu an-nasbi lakini al-munfasila. Kwa hiyo hizo juila iyaya, imewekwa, imejaliwa, imefanywa iyaya kuwa ni kama asli wa tafri'u, na faruu zake ambazo zinazalika kwa kupitia hii iyaya. Laisa mushkila, hakuna tatizo, unaweza ukazileta iyaya, faruu zake ni hizo zilizobakia: iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna, iyahu, iyahuma, iyahum, iyahunna. Kwa hiyo hizo zote inakuwa ni dhamairu nasbi almunfasila, kama vile ilivyokuja katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa maana imekaa mahali pa nasbi. Hizi nyingine zinakaa mahali pa rafi, zinawezekana zikawa ni fa'il, zinawezekana zikawa ni mubtada, zinawezekana zikawa ni khabari. Kwa hiyo zinategemea na pale ambapo zitakuja katika jumla. Wa fi ikhtiyari, kisha akaelezea tena beti nyingine ambayo itakuwa ndio beti tutakayotupia hapo. Wa fi ikhtiyari, nasema hata kwa khiyari, la yaji'u almunfasil idha ta'atta an yaji almuttasil. Anasema fi ikhtiyari, hata kwa khiyari, la yaji'u almunfasil, haiji dhamiri munfasil. Na hii ni kaida muhimu kwamba anaelezea haiwezi kuja dhamiri munfasil idha ta'atta an yaji almuttasil, ikiwa inawezekana kwenye sehemu hiyo kuileta dhamirun muttasil inayoungana, basi haifai kuileta dhamiri munfasil sehemu hiyo. Mfano katika kaida hii ukisema mathalan tumekuja, mfano Tumekuja. Hii tumekuja asili yake unaweza ukasema labda jaa nahnu ndio asili, maanake tumekuja ndio jaa nahnu, au tumekula kusema maana akala nahnu. Lakini kumbe sehemu hii ya nahnu tunaweza tukaweka dhamiri muttasil tukasema jiina, au kama ni akala tukasema akalna. Kwa hiyo ilipowezekana kuileta dhamiri muttasil sehemu hiyo, ikawa hairuhusiwi kuileta dhamiru munfasil, kwa maana haifai ukasema jaa nahnu au akala nahnu, na kumbe inawezekana kuisema jiina au akalna na mfano wake. Dharabtu haifai ukasema dharaba ana, au akaltu huwezi ukasema akala ana, au akalta huwezi ukasema akala anta. Kwa hiyo ikiwa unawezekana kuileta dhamiru muttasil, haifai kuileta dhamiru munfasil. Na hiyo ni kaida muhimu ambayo inasema mata taatta tiswalu dhamiri la yu'dal au lam yu'dal ila infisalihi, wakati wote itakapokuwa inawezekana kuileta dhamiru muttasil, basi lam yu'dal ila infisalihi, haiachwi tukaielekea tukaileta dhamiri munfasil. Kwa hiyo ndio hii iliyokuja fi ikhtiyari, na hata kwa khiyari la yaji'u almunfasilu, haiji dhamiri munfasil idha taatta, ikiwa inawezekana an yaji almuttasil, kuileta dhamiri muttasil. Ndio mata taatta tisalu dhamiri lam yu'dal ila infisalihi, ikiwa tunaweza kuileta dhamiri muttasil, basi hairuhusiwi sehemu hiyo kuileta dhamir munfasil. Wallahu a'lam. Tunaweza tukaishia hapo, sababu milango inayokuja mbeleni ni milango ambayo inafungamana masala hayo, lakini kuna ziada ya vitu ambavyo vitaongezeka. Kwa hiyo tunataka tuingie kwenye sharhi, alafu beti zifuatazo tutakuja kuzisoma inshallah katika darasa ifuatayo biidhnillahi alkarim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajmain.